Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Imekuwa kwa muda hatujapatana tena, but natumai mu buheri wa afya. Mwenyezi Mungu amewajalia kila mmoja kuona siku ya leo, na siku ya leo ningependa tuingie katika mada ingine, na hiyo mada tunaipata kutoka katika kitabu cha Mathayo, wakati Yesu alikuwa anazungumzia kuhusu mambo ambayo yatakuweko nyakati za mwisho, na alipokuwa akiendelea kupeana the eschatology of the end times, he came a place where he likened the end times to the times of Noah. So we shall look at more details at the time of Noah, what happened during the time of Noah. But before we start, shall we pray? Kind and everlasting Master, we thank you for your care. Thank you for your protection. As we are going to start this study, may your Holy Spirit guide us. In Jesus' name I do pray and believe. Amen. Wapendwa, ilifika mahala ambapo wanafunzi wa Yesu walimwendea Yesu akamwambia, tuambie haya yatakuwa lini? Yesu akaendelea kuwapea matukio ambayo yataonyesha kurejea kwake mara ya pili katika ulimwengu wa kisasa ama katika nyakati za mwisho, ambayo itatupea ishara. Ndiyo maana Yesu anasema kwamba katika mtini jifunzeni, majani yake yakikwisha kunyauka, mjue kwamba it has become the time of harvest. So we want to talk about the times of Noah as it were at the times of Noah, kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu. Na tunapata fungu kutoka kitabu cha Mathayo 24, Matthew chapter 24 verse 36. Na Biblia inasema kwamba kwa maana vile ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Yesu anasema kwamba vile ilivyokuwa wakati wa Nuhu ndivyo itakavyokuwa kuja kwa mwana wa Adamu. Kumaanisha kuna matukio ambayo yanafanana, vitu ambazo zilifanyika wakati wa Nuhu na zitafanyika wakati wa mwisho, ndiposa Yesu apate kufanya nini? Kurejea. Na kama Mkristo unafaa kujifunza, ujue wakati. Tukiendelea kujifunza utajua zaidi ni nini ilichotokea, ni yapi yaliyotokea wakati wa Nuhu. Akaendelea kusema kwamba kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa. So at the times of Noah, people were eating and drinking, and we know eating and drinking is not a crime. But there's something they did, erroneous eating and drinking, which led to erroneous thinking and reasoning. So wakala na kunywa, so the results of eating and drinking were marrying and remarrying. Wakaoa wakiolewa. Hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwa mwana wa Adamu. So wakati huu wa Nuhu, kwa sababu ya kula na kunywa, watu hawa wakaoa na kuolewa, hawakutambua wakati Nuhu alipoingia katika safina. Kwa nini wapendwa? Kwa sababu kulikuwa na kula na kufanya nini? Na kunywa. So wasitambue wakati ambao Nuhu anaingia katika nini? Katika safina. So ilipofika wakati kama huo, watu walifanya mambo ambayo yalikuwa mambo makuu na yalikuwa mambo magumu. Ikafikia mahala watu hawakuweza kutambua Nuhu akiingia katika safina. Tutarudi katika kitabu cha Mwanzo tupate ni nini ilitokea wakati wa Nuhu ambayo ili results to erroneous eating and drinking, marrying and remarrying. So kuna matukio mawili ambayo yalikuwa ya muhimu sana: kula na kunywa, kuoa na kuolewa. Katika ulimwengu wa kisasa hata nyinyi mnashuhudia kuna kula na kunywa vibaya, hata vinywaji ambazo astahili watu wanakula na kunywa, festivals, party after party, yani watu wamejiingiza katika mambo ya kidunia zaidi kuliko kumpenda Mungu. Mnaona jinsi watu wanaoa na kuolewa. Mtu unapata leo ameoa, amefukuza, ameoa mwingine, then anafukuza. Na Mungu anasema katika kitabu cha Malaki 2:16 kwamba nachukia kuachana. But ulimwengu wa kisasa kuachana si kitu ngumu. Mungu anachukia kuachana, ila kuachana imekubalika katika uasherati. But watu hata bila uasherati, hata sijui, yani tuvitu tu twenye hatuna msingi, watu wanaachana katika familia. Na vijana pia wamejiingiza katika kuoa na kuolewa. Kijana mjana ako single, usiku ameoa, asubuhi ako single.
Kesho ameoa mwingine. Mambo ambayo yalifanyika wakati wa Nuhu. Hebu turudi katika Mwanzo 6, maana hapo ndipo habari ya Nuhu, wakati wa Nuhu imeandikwa, imenakiliwa. So inasema Mwanzo 6, Genesis 6 verse 1 tukiteremka, inasema kwamba ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi na wana wa kike walizaliwa kwao. So as it came to pass when men began to multiply on the face of the and daughters were born unto them. So wasichana walizaliwa kwao kwa sababu they began to multiply as God had commanded them, Adam and Eve, that they should do what? They should multiply and fill the earth. So as they multiplied, daughters walizaliwa kwao. The first two, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Hatari imeingia. Maana wana wa Mungu waliona kwamba wasichana ambao walizaliwa na mwanadamu walikuwa warembo zaidi, wakajitwalia wao wake wowote, wakajitwalia, inasema wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Kwa nini? Macho imeleta nini? Imeleta dhambi. Macho imeingisha dhambi. Tuliposoma katika kitabu hicho cha Mathayo, tulisoma kwamba kulikuwa na matukio mbili: kula na kunywa, kuoa na kuolewa. So ndoa iliingia, ilikuwa wakati wa Nuhu, walioa na kuolewa. That's why inasema wana wa Mungu wakaona mabinti za wanadamu walikuwa warembo zaidi, wakajitwalia wake wowote waliofanya nini? Waliowachagua. Walitumia nini? Walitumia macho. Na kuna presentation niliwafanyia ya macho. Mnakumbuka macho ni hatari, maana macho iliangusha wengi. Iliangusha wakati wa Nuhu, iliwaangusha, ikaangusha Hawa kwa sababu ya kutazama hilo tunda akalitamani. Iliangusha Daudi kwa sababu alimwangalia Bathsheba akamtamani. Iliangusha Sulemani, Sulemani that's why alioa wanawake wengi. Iliangusha even Samson. Macho kwa kuangalia tu. Sasa ikafika Hawa kwa kutumia macho wakajitwalia wake kwa the daughters of men. And when we base this context on daughters of men and sons of God, huwa mara nyingi inaleta confusion. Maana kumbuka wakati Kaini aliua Abel, Mungu alimlaani akamfukuza. Adamu na Hawa wakazaa mwana mwingine akaitwa Seth. Alipozaa Seth, Seth ikawa the generation of God because Cain was cursed. But Cain married na akazaa watoto. So watoto wa Seth wakaona vijana wa Seth wakaona wasichana wa Kaini ambao walikuwa wamelaaniwa, walikuwa warembo zaidi, na haikuwa mpango ya Mungu kwamba they should interact, wakawachukua wake, na hiyo ikaleta hatari, kuoa na kufanya nini? Na kuolewa. Point number 2 ambayo Kristo alisema katika Mathayo. Walipofanya hivyo, kuna repercussions, consequences. They have to face consequences. When you disobey God, you have to face consequences. Wakajitwalia wake wowote. Bwana akasema after waliwachagua na kuoa anybody of their choice. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Bwana akasema, God regretted and God said he will no longer, his spirit will no longer be among or dwell with men, because they are made of flesh and their days shall be zitapunguzwa. So wakati siku zilipunguzwa, Bwana akaendelea akasema kwamba nao Wanefili walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya hayo, wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani za watu wenye sifa. Kijana ambaye siku hizi katika ulimwengu wa kisasa, the world of today, do we have sons of God and daughters of men? Or sons of men and daughters of God? Yes, we have them. And how can you know them? And at the time of the Hebrews or the Jewish, they had what we call foreign marriages. Do we have foreign marriages right now? Yes, we have foreign marriages. Hiyo nitakuja kufanyia presentation nyingine, ndoa iheshimiwe na kila mtu. But kwa sasa wacha tuzungumzie wakati wa Nuhu. Ni nini iliyojiri? Ni nini iliyoendelea hadi ikafika wakati huo ukawa wakati ambao hadi Yesu mwenyewe anauzungumzia katika kitabu cha Mathayo. Na kabla hatujaendelea hapo, Nikikuuliza kijana ama wewe ambaye unaitazama video hii, jiulize wasichana wa mwanadamu ni akina nani na vijana wa Mungu ni akina nani? Bila shaka watu ambao si wa imani moja, watu ambao si wa imani moja. Wewe sijui Mwadventista, wewe sijui Mkatoliki, unaenda unachangamana na watu ambao si wa imani moja. Endelea kujioji. Nikileta presentation nyingine ndio inaiheshimiwe kila mtu, nitafafanua zaidi juu ya hiyo. So, Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. So, Bwana akaona kwamba dhambi inazidi katika uso wa nchi. Maana watu kila ambacho mwanadamu anawaza ni baya. Yani, people had corrupt mind like in this world today. We have moral decadence. Yani watu wameharibika. Akili, mtu afikirii mambo ya kimbingu. Watu mambo ambayo wanafikiria ni Mungu tu anajua. Bwana akaghairi kwa kuwa amefanya mwanadamu duniani akahuzunika moyo. Bwana akafanya nini? Akaghairi kwa kuwa amemuumba mwanadamu akahuzunika moyo. Tuendelee. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na ghairi ya kwamba nimewafanya. So mwanadamu analetea dhambi za wanadamu zinaletea hadi ndege na wanyama wengine, kwa sababu we were given the responsibility to take care of these animals. So if we fail, we fail even the animals. So people are corrupt kama wakati wa Nuhu. Na haya mambo ambayo nayasoma hata nyinyi mnayashuhudia, mnayashuhudia mara mara, kila mtu mara mpaka alipo. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Nuhu akapata nini? Akapata neema. So neema imekuja lini? Wale ambao mnasema neema imekuja na Yesu. Nuhu akapata nini? Akapata neema. Nuhu anapopata neema, ni kwa nini Nuhu akapata neema? Hebu tuanzie verse 11. Dunia ikaharibika mbele za Mungu, dunia ikajaa dhuluma. Mungu akaiona dunia na tazama, imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani. Kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani. So je, huyu kila mwenye mwili alijiharibia mwili njiani namna gani? Tuingie katika kitabu cha Warumi, Romans 1 verse 20, 24 inasema ya kwamba kwa ajili ya hayo Mungu aliwacha katika tamaa za mioyo yao waufuate uchafu, hata wakufunjiana heshima miili yao. Wakafunjiana heshima nini? Miili yao. Yani God left them so that they go through the lust of their own hearts to dishonor their own bodies between themselves. Like this world today. Watu wameyafanya mambo ambayo hata hayastahili mtu kuyaongea. Na kwa sababu hiyo Mungu atatuacha na ametuacha tuenende katika njia zetu wenyewe, maana tumemkataa, tumekataa Biblia. Hata Biblia watu hawakubaliani na Biblia, ni party after party, kula na kunywa. Na wapendwa, wacha niwaulize swali. Saa hii utaenda party gani upate kuna chai? Ama upate tu maji wamechemusha na maji ya machungwa, pombe. After pombe watu huwa wanafanya nini? Mnajua hayo. Haya, tunaendelea. Mungu akaambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Ujifanyie safina ya mti na mfinje, fanya na vyumba ndani ya safina, ukaifunike ndani na nje kwa lami. So Nuhu, Mungu akamwambia, kwa sababu Nuhu amepata neema, Mungu akamwambia sasa ataharibu dunia na kila mwenye mwili ama kila mtu aliyeko duniani, lakini Nuhu ajenge nini? Safina, ambayo historia hiyo mnaifahamu kwamba Nuhu alitengeneza safina, wakaingia wawili wawili. Watu hawakujua wakati Nuhu alipoingia ndani ya nini? Ndani ya safina. Maana walifuata tamaa za miili yao, wakafunjiana hadi heshima wao wenyewe, wakaoa na kuolewa jinsi dunia ya sasa. Unaona watu wana ndoa That's why Mungu anasema ndoa na iheshimiwe na kila mtu, sio iheshimiwe na Wakristo tu, na kila mtu. Maana ndoa na Sabato ni vitu ambazo mbili ambazo Mungu mwenyewe ndiye alianzisha. God himself instituted them. Kwa sababu hiyo ya kula na kunywa vibaya, gharika ikaja usoni pa dunia. Na Mungu Yesu akasema kwamba jinsi ilivyokuwa wakati wa Nuhu ndivyo itakavyokuwa. Na mnayashuhudia. Tambueni kwamba hizi ni nyakati za nini? Za mwisho, nyakati za hatari. Maana ilivyokuwa ndivyo ilivyo. Asante sana, Mungu awabariki. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili tutaingia katika Spirit of Prophecy. Tujue katika Spirit of Prophecy Mama Ellen G. White yeye anazungumziaje wakati wa Nuhu na wakati wa sasa? Maana ni dhahiri kwamba wakati wa Nuhu na wakati wa sasa zinafanana. Kumaanisha nini? Yesu yu karibu nini? Yu karibu milangoni. Tuombe. Mungu anayestahili sifa na utukufu, tunalihimidi na kuliinua jina lako milele, maana umekuwa mlinzi wetu tangia tulipoanza presentation hii hadi tumefika wakati huu. Bariki msikilizaji na mtazamaji, uwasaidie kutambua wakati ili utakaporejea wasipatikane kwamba hawajajiandaa. Tuwe tayari pamoja katika jina la Yesu tumeomba hata kuamini. Amina. Barikiwa mpendwa.